Yeah. Sikia, ukisikia hizo filimbi hizo ujue ni cha
Kikao cha kamati
Cha kamati
kamati kuu
kuu,
kuu,
kikakao
cha kamati kuu,
cha kamati kuu kika.
kikakakakao
cha kamati kuu,
Cha kamati kuu.
kikakao.
cha kamati kuu, cha kamati kuu.
Cha kamati kuu.
Ogopa sana.
Bene.
Bwana, wale ndugu zangu Wachaga, bila shaka Disemba si ndio hiyo hapo kesho tu
Okay. Ndo hii.
For real, for real.
watakuwa labda wanajiandaa kwenda kwenye vikao vile vya kwanza kuulizana, bwana, tangu uondoke mwaka jana umefanya nini?
Umefanya nini?
Una nini?
Kuna mangi mmoja yeye mpaka sasa hivi hajafanya chochote zaidi ya kutia mimba watoto wa watu.
Uh-huh.
Kuna mangi mwingine kaongeza maduka mengine 10
Mengi.
Okay.
na anakumbuka vile vile kutuma maokoto kijijini.
Mm.
Kuna mangi mwingine yeye yupo tu anasubiria siku yake ya kufa, lakini kuna mangi mwingine anasikilizia kudra za Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Mangi balaa.
Mm.
Hao wote wanaendaga kwenye vikao, ila sisi tuna kikao cha kamati kuu ya burudani ambapo lengo ni kukusanya wasanii, wadau, kuweka na sawa, kujua vilivyoko chini ya pazia,
Lazima. Yeah.
Yeah.
Mhm.
lakini vile vile kuweza kuangalia jinsi gani tunaweza tukachukua ile game afu tukakimbia nalo.
Yeah. Mbona unasahau na kuwatocha?
Yeah.
Ni kuwatocha imo. Na leo tunamtocha mtu mzito kabisa.
Mapema.
Wewe utamfanya Moko ageuke about turn.
TID alifika hapa akasema kama ni hivyo mimi naondoka. Nilimrudishia kwenye mlango pale. Naomba sana.
Yeah, no.
Eneo tuko na Moko Biashara siku ya leo. Huyu amefanya vitu vingi. Mimi namfahamu vizuri sana, lakini nisingependa mimi kwa sababu namfahamu, msikilizaji mwingine anaweza simfahamu.
Mhm. Yeah.
Yeah.
Huyu bana amekuwa kwenye radio
Mhm.
Sana.
zaidi ya moja, akiwa mtangazaji, akiwa anafanya vitu vingi, ubunifu na kila kitu kwenye radio.
Yeah.
Mimi nimekutana naye kwenye radio moja kama mfanyakazi mwenzangu, lakini pia tumewahi kuwa kwenye radio moja ambao wote tulipita.
Yeah.
Lakini jamaa pia amekuwa akiandaa events.
Sana.
Mhm.
Jamaa pia amekuwa akisimamia wasanii wengi maarufu. Unaona bana.
Yeah.
Yeah.
Tuna mengi ya kuzungumza naye.
Vingi.
Sasa Moko ukikutana naye, neno kubwa siku hizi anakuuliza.
Mhm.
Mpo avua miwani?
Nimevua makusudi.
Ili tuelewane.
Najua kuna wale wazee wanoko. Ukiona anakuangalia kwenye miwani.
Anasusa.
Huyo ndio mimi sasa.
No.
Anakuuliza, bwana, dunia inazunguka, unazunguka nayo?
Yeah.
Uh-huh.
Kama uzunguki nayo, ina maana umekwama sehemu.
Mm.
Yeah.
Sio, unanielewa Mo?
Stuck. Yeah.
Lakini dunia jinsi ambavyo inazunguka, ili uweze kuwa active na kuweza kukimbizana nayo, na wewe inabidi ufanye nini?
Mm.
Uzunguke nayo.
Uzunguke.
Ukistick pale pale, ina maana dunia inakuwa imefanya nini? Imekuacha.
Yeah.
Yeah.
Sasa watu wengi kwenye nchi wanakuwa wameachwa na hii dunia.
Mhm.
Yaani kuna mtu anapata sifuri tu kwa sababu dunia ni duara. Ogopa hiyo.
Lakini azunguki nayo.
Punch hiyo.
Yeah.
So kwenye kikao cha kamati kuu ya burudani tunaangalia wasanii wetu na wadau wa muziki wanajua kama dunia inazunguka
Yeah.
Mhm.
au tunaishi kimazoea. Na ndio maana tuko na Moko Biashara.
All right. Yeah.
Last time kukutana naye alikuwa anazungumza ile neno la dunia kuzunguka.
Yeah.
Nikana waza nafikiria pale kila kizungumza, nikasema hii elimu ni bora tu iletwe hapa
Yeah.
Yeah.
watu wengi wafaidike.
Mhm.
Moko, karibu sana ba.
Bwana, asante sana, big up sana kwa Mjini FM leo kupata nafasi kama hii.
Yeah.
Mhm.
Mimi kwangu ni faraja kubwa sana kwa sababu ni moja kati ya watu ambao wamemisi sana hizi mic kuongea nazo.
Imagine.
You know maji, lakini sasa kwa sababu tunakuja kwa sababu ya vikao kama hivi, si twenzetu. Tuanzie wapi?
Pa kuanzia ni hapo ambapo unazungumza kwamba
Hapo hapo.
Yeah.
umemiss kuongea kwenye hizi mic.
Sure.
Ulikuwa mtangazaji, ulikuwa kwenye media.
Sure.
Nini sababu ya wewe kukutoa huko kwenye utangazaji na kwenye media na kuamua kufanya shughuli zako wewe mwenyewe binafsi?
Bana Sogi kwanza big up sana kwa hili swala ambalo umeniuliza.
Tuanzie hapo.
Ni kitu ambacho nimekutana na, unajua toka nimetoka kwenye utangazaji ni almost hivi miaka 7 kama sijakosea 8 nimeacha. Lakini nimekuwa nikikutana na wadau wengi sana wananiuliza, Moko vipi, mbona urudi, mbona urudi? Lakini hii inaweza kuwa nafasi kubwa sana kujibu kwa nini sirudi au narudi lini au nini kilisababisha pia nisepe. Sogi, unajua sisi tumefanya kwenye media, tumefanya kazi kubwa sana kwenye media. Sisi ni watu ambao tofauti tu na utangazaji, tulikuwa tunafanya vitu vingi sana.
Mhm.
Mi Sogi sidhani kama sasa hivi naweza nikaajiriwa na kituo chochote kile cha redio au TV. Cha kwanza sidhani, na kama nitadhani labda huyo mtu anaweza kaa labda na pesa nyingi sana za kuniajiri au kunitengenezea mazingira ambayo ni mazuri zaidi. Mimi nimetoka tu maredioni kwa sababu ya maslahi.
Okay.
Maslahi.
Maslahi ni madogo sana redioni kwangu ambako nilikuwa nafanya.
Mm.
Unalipwa hela fulani ndogo ambayo unaingizia redio. Wewe sio unaweza uko kwenye kipindi hapa lakini redio unaingizia milioni 300 mzee.
Yeah.
Mm.
Per month, unanielewa?
Yeah. Mm.
Lakini Sogi ukawa unapokea mshahara wa milioni 1, milioni 2, lakini boss akawa haelewi. Sasa sisi tulikuwa tunafanya redio, sisi tulikuwa ni watangazaji, lakini mimi nilikuwa nafanya utangazaji, mimi ni producer, creative, program manager, marketing, DJ ndani yake, mshauri wa redio.
Mm. Mambo saba mpaka hapo, eh?
Sio, umenielewa?
Hadi mshauri
Yeah, okay.
Hadi mshauri. Kwa kuna muda unajishauri mwenyewe.
Ushanisoma? Kwa hiyo nakuta nafanya vitu saba afu napokea kama mshahara kadogo, basi nikasema hebu tuondoke kwanza huko tukatafute risk huko kwingine ambako tunaweza tukakutana. Sisi tulikuwa tunapiga kazi kwa wiki mara mbili, lakini tulikuwa tuna vifungu vyetu vizuri vya mchele vinaingia.
Okay.
Kwa kilichonitoa kwenye redio na kutokuwa na hamu ya kurudi redio ni maslahi ambayo naiona.
Mm.
Sogi, wewe unajua hasa ambazo tunazifanya kwenye redio. Unakaa masaa 4 kwa ajili ya kutangaza vitu vitamu na vizuri, wasikilizaji wasikize na redio endelee kukua na mkwanja mwingi uingie kwenye redio.
Yeah.
Lakini mabosi hawaelewagi hivyo vitu. You understand?
Mm.
Ukimwajiri mtu kama Moko, umwajiri tu kwa ajili ya utangazaji. Moko unamwajiri kwa package ya vitu 7.
Mm-hmm.
You understand?
Yeah.
Weka hela ya vitu 7. Mtangazaji weka mchele wake. Producer weka mchele. Hutaki, umeshindwa vitu 7. Mchukue tu kwa kimoja aje kushauri tu redio yako iende wapi.
Mm-hmm.
By the way, nimependa hiyo. Nimependa hiyo mpwa.
Okay.
Alichokifanya. Mimi nakumbuka redio ya mwisho kufanya naye kazi. Mimi pia niliacha.
Yes.
Nakumbuka.
Niliacha kwa sababu hiyo na nikaacha nikasema hivi.
Na ndo sababu wewe ukaenda kununua kifaru kile cha vimekiegesha tu sehemu.
Mimi nilichukua wasanii wangu wanne.
Mm.
Nikasema hawa hata show moja moja tu kila wiki. Mimi nikipata 10% kwa mwezi nikijumlisha nazidi mshahara ule nilikuwa nalipwa labda mara 10 yake.
Inatosha.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo
In short nyinyi mlikuwa after money.
No, sio acha tu na after
yani kitu tunakipenda.
Huyu kakubali. Mlikuwa mnafanya after money.
Sasa unafanya kazi kumridhisha nani sasa?
Unafanya kazi upate hela na
Yaani uko hapa kwa sababu
Una at same time una goal ya kuhakikisha kwamba kiwanda inabidi kimove.
no, ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie,
Uache legacy ya kwamba umesaidia watu.
una miaka mingapi?
29.
Ndio maana. Ukifika umri wangu utanielewa.
Na kuelewa, lakini kikubwa ni kwamba
Bwana, mtu yani
Zunguka na dunia mzee.
Moko Biashara anakuwa ni mgeni wa pili kwenye the industry kuthubutu kumuuliza hewani na boy ana miaka mingapi.
Uh-huh. Mm.
Wa kwanza by the way alikuwa ni Madam Rita.
Miaka mingapi? Madam Rita, by the way,
Okay.
Okay.
alikuja akachukua maua yake.
Okay.
Anyway, Moko, tuna mbali na hizo vitu ambavyo umezungumzia kwa vijana, obvious unaweza kuwa unazungumzia kama ni inakuwa ni setbacks kwa vijana kwenye kuendelea. Same time una vitu ambavyo inabidi uachieve kwenye kile ambacho unakifanya.
Yeah, sure.
Lengo letu sisi ni kuhakikisha kwamba tuna connect jamii, tunahakikisha kwamba kuna goals ambazo sisi kama sisi watangazaji tunatakiwa tuzikamilishe kwa wananchi, umeelewa? Kwa upande wako unafikiri ulitenda haki kufanya kile ambacho ulitakiwa ukifanye kwa asilimia zote, au ndo hilo swala ambalo lilibaki kuangalia maslahi kwako wewe?
Kwanza kabisa nilitenda haki kwa sababu kipindi mimi natumikia radio tayari nilikuwa nishatenda vitu vingi sana kwenye radio na vishanifaidisha mimi na nishaifaidisha radio. Kwa mfano, wewe una umri mdogo sana wa kwenda. Sasa hivi wewe usije ukabishana na bosi wako kwamba nilipe bilioni, nilipe, usibishane naye kwa sababu pia una goals zako ambazo ushazitenda kwenye Mjini FM pia.
Yeah.
Kama kuna malengo ambayo ushayafanya mpaka big boss anaona kabisa sasa now you good. Mimi kipindi naanza utangazaji nimeanza na mshahara wa shilingi 10,000 kwa wiki. Ushanisoma ikapanda ikaja 50 kwa wiki.
Hiyo posho hiyo.
Ushanisoma ikaja 400,000 kwa mwezi.
Okay.
Ikaja milioni zikaongezeka. Lakini baadaye nikaja kugundua kumbe kadri siku zinavyozidi kwenda nazidi pia kuongeza maslahi mengi sana kwenye redio.
Mm.
Lakini kipindi naanza nilianza na haso zangu ambazo nahitaji nilipo hata buku ili nifikie malengo. Malengo nishayafikia tayari. Baada ya kufikia malengo, nimemaliza kwenye malengo yangu, lakini pia redio nishaifanyia nini cha msingi sana.
Mm.
Ishapata nini tayari ishapata. Kwa kama ishapata redio basi it's okay, hebu tukae chini. Sogo, unajua redio ya mwisho mimi kutoka tulikuwa tuko mimi nayo ni redio ambayo mimi nimetengeneza vipindi vitatu vya redio vikubwa ambavyo vinafanya vizuri mpaka sasa hivi na wanaingiza pesa.
Okay.
Nimetengeneza mpaka event ya redio na wanaingiza pesa kupitia mimi idea ambayo nilipeleka mimi.
Mm.
You understand?
Ni hizi za Mikocheni au
So inaweza kuwa sio za Mikocheni lakini ziko wilaya ya Kinondoni.
za Mbezi?
Inaweza kuwa ziko wilaya ya Kinondoni.
Okay.
Kwa hiyo mimi nikikutengenezea event ambayo unaingiza milioni 500 kila event, unashindaje kumtia Moko tu 20, 25, Moko kama hata 25, 22 hizi hapa, 20, 20, 30 hizi hapa. Kwa hiyo inabidi sisi turudi nyuma tuandae event sisi wenyewe sasa kama wakina Moko tupambane ili tuje tulipe matangazo kwako.
Okay.
Mm.
Uone kama unaharibu vijana wengi sana.
Siharibu vijana, vijana wao wanatakiwa waelewe kwamba kwa umri wao wanatakiwa haswa wapambane. Sisi mpaka kufikia time tukufikia time tuna guards zile za kusema kwamba sasa siwezi kufanya, ni kwa sababu pia sisi tulianza chini. Baada ya kuanza chini tukajipata, baada ya kujipata tukasema sasa now time, ngoja tutulie sasa tufanye vitu ambavyo vinatakiwa vifanyike.
Kwa mazingira ambayo umezungumza, unafikiri mfumo una favor watu kuweza kufanya changes ama kuingia kwenye changes za haraka ili kuweza kuweka mfumo sawa?
Kama hauna guts na kama bado wewe sio mtu fulani hivi, huwezi ukachange chochote kile. Kuna kitu unatakiwa ukifanye, big boss mwenyewe aseme da, huyu mwana hata akiondoka. Ndio maana sasa hivi redio nyingi utamnunua Juma, utamnunua Hamisi, kwa sababu tayari watu washafikia maleo na guts zao tayari wanazo. Ila kama unahisi kwamba kuna misuli bado hauna, pambana upate misuli.
Nataka nione solution. Yani kwamba
Solution ni kwamba kwa wewe ambaye bado huna misuli, pambana ije misuli.
So how was it the day ambayo umeamua sasa rasmi mimi I'm giving up, kwamba hii kazi mimi sifanyi, na umefanya kwa muda mrefu kama ambavyo unasema, ilikuwaje hiyo moment na uli feel vipi na uli handle vipi, kwa sababu it's tough, you
Unatangaza ili upate misuli.
Yeah, sure.
know it. Yeah.
Big up sana kwa swali lako, ni zuri sana, kwa sababu mimi kipindi na handle mtu wa kwanza kumwambia alikuwa ni Roma Mkatoliki. Roma mimi nilifanya naye kazi, mimi nilikuwa meneja yake. Lakini pia nafanya kazi radio, nilikuwa nafanya kazi na Roma kimya kimya. Yaani haikuwa rasmi. Kwa naambia Roma, mimi nataka nibwage huku. Roma ananiambia, unabwagaje? Tutaishije huku kitaa? Yeye hakujua mimi nisha target wapi. Ni kwamba Roma mimi ukiwa wewe unaenda Mwanza, Roma nimtafutia show ya milioni 3, mimi unanitia kibunda cha 500,000 labda kwa wiki. Sio kama unanielewa? Kwa Roma sasa ukiacha tena utangazaji, unajua pia tulikuwa tunasupport kwenye mziki wetu tena huku tunafanyaje?
Inakuwa vipi?
Nikamwambia no, relax, kila kitu kitakuwa sawa. Kwa hiyo target yangu ni kwamba naingia kwa Roma sasa, Roma anaenda Mwanza, inabidi nipande naye basi, nipande naye ndege, nipambane. Kwa hiyo kwenye milioni 3 ambazo Roma anachukua milioni 5, akichukua milioni 5 basi anambia ama kuchukua hemu hii hapa. Kwa hiyo mimi ninachokifanya nakimbizana na dunia, nazunguka na dunia. Unajua nazunguka nayo vipi? Inabidi nitafute show Jumatano na ni Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Kwa hiyo ukichukua 15, yani 5 mara 3 ni 15.
Yeah.
You understand?
Yeah.
Kwa hiyo ndani ya wiki mimi labda nimeingiza milioni 3, yani Ijumaa, Jumamosi, Jumapili na milioni 3 yangu. Lakini kwa nasubiri milioni 1.5 au milioni 2 mwisho wa mwezi. You understand?
So within, yani ndani ya siku 3 naipata ile ya mwisho wa mwezi.
Yeah, mahesabu makali sana.
You feel me?
Yeah.
So nafanyeje? Kwa inabidi mimi nikimbizane na dunia. Kwa ndani ukimbizana na dunia nikasema mbona kama huku naona kama nafanya kazi kwa utashi mzuri, msanii anakuwa mkubwa, tunatumia akili nyingi, lakini tunapata pia maslahi pia ambayo hatugombani na program manager asubuhi na kukuambia mbona hujaingia redio kubonyeza kidole.
Yeah. Mabosi wa radio stations nyingi wanakwama wapi?
You understand? Mabosi wa radio station nyingi, ukishakuwa noma wewe ukaonekana ni noma, kuna kitu kinaitwa wanajisahau.
Yeah.
Wanajisahau. Unajua hamna kitu kibaya kama mchele. Mchele ni pesa. Pesa ikishaanza kuingia, kuna ile time boss anasema Sogi huyu Sogi. Wana kauli moja inaitwa kwamba mtangazaji atakufa kwenye game lakini redio haijai kufa.
Yeah.
You understand? Lakini mimi ninavyojua ni kwamba wanachokwama mabosi wengi ni kwamba kuna kitu wanakikosa ambacho wanakosa nini? Wanakosa utu. Wanakosa utu. Alafu wanakosa, kuna hizi semina pia ambazo wanatakiwa wanakutana na watu. Unajua kuna mabosi ambao wako Kenya wana maredio makubwa sana, lakini wanapata semina kutoka Uingereza kwa watu ambao wanamiliki vyombo kama hivi.
Vya habari. Yeah.
Ushanisoma? Yaani mtu tayari shaingia bilioni 8 tayari kashamwona Sogi sio. Ushanisoma? Utu hapo naondoka kwa sababu ile ishaingia.
Yeah.
You understand? Unajua kabisa Sogi wewe toka tamleta Juma, lakini anapomleta Juma, Juma hafanyi kama Sogi. You understand? Baadaye kama kuna matangazo matano au matangazo yanapungua kwa sababu Sogi kaondoka. Bosi ndio anaanza kuchechema na kuanza kusema da nilimwachaga Sogi. Kwa mabosi wanapokwama kwanza, mabosi wengi ni vijana, mabosi wetu wengi ni vijana ambao wanajua kila kitu. Yaani bosi umdanganye chochote, anajua kila kitu. Lakini bosi anataka kujua kila kitu, lakini anataka kujua bosi kama wewe na bosi pia ni noma. Njoo kaa kwenye mic. Tangaza kama mimi. Lakini bosi wewe una mchele, mimi na talent. Au sio? Zote
Yeah.
Mimi nauza maneno.
ziheshimiane hapo. Johnson, iheshimu talent, heshimu hela. You understand? Kwa bosi ukiona Sogi anapoteza masaa 4 yuko hapa kwa ajili ya kutangaza, to respect hicho kidogo cha Sogi cha masaa 4.
Yeah.
Ushanisoma bro?
Yeah.
Kwa hiyo nikikuona wewe uko hapa una masaa yako 4 au 7 unatangaza kwa ajili ya yeye bosi aingize na wewe ingize, tayari ni vitu vile vinategemeana.
Real.
Kwa yani bosi akuheshimu, tuheshimiane, tuendelee kujenga. Bosi akikujali vizuri, I'm telling you, kesho unaweza kukaa geto ukamwambia bosi kuna kipindi mimi nataka nikionyeshe saa 9 kinaitwa Usiku na Mimi.
Anakuuliza usiku na mimi kwa nini? Mimi na wadau wangu, mimi na matangazo kutoka sehemu, nataka kutangaza hivi vitu usiku tu saa 9, unamuingizia pesa bosi kwa sababu kashakutengenezea mazingira, wewe unakuwa na amani ukiwa ofisini kwake.
Mm.
Lakini unakutana na bosi unataka kukimbia, unaona no kuna huyu. You understand? Hatuwezi kufika. Ndio maana kuna redio nyingi ambazo mabosi walivyoleta ngwengwe zao, vitu vyao zime drop
Mm.
Yeah.
kwa sababu watu wanaondoka hiyo sehemu. Unabaki na kituo chako cha radio, unabaki na maiki zako. Sasa ni je, unamuita dada yako au kakako ndaje kutangaza au ndugu yako au utamuita mjomba? Mjomba hana talent, lakini watu wote wanaondoka. Kwa mic zinaendelea kuwepo, frequency zipo, lakini radio haifanyi vizuri kwa sababu hukuplay smart pia na wafanyakazi wako.
Sogi, unaambia unataka kufungua redio?
Yeah.
Unaendelea kuzunguka na dunia ukajipata kwa wasanii.
Yeah, sure. Yeah, sure.
Zaidi ya Roma, ni nani mwingine ambao ulimsimamia kipindi hicho? Sasa umeshaachana na media, umeamua kwenda huko?
Mimi nilianza kufanya kazi kwanza na Kontawa. I think mnamjua Kontawa.
Yeah.
Kontawa ni mmoja kati ya wasanii wa kwanza mimi kufanya nao kazi kwenye mlengo wa kumfanya. Mimi ni mtu ambaye inshallah Mwenyezi Mungu kanibariki kujua, yani na uwezo wa kufahamu huyu mtu ni noma baadaye.
Mm.
Kwa mimi nilimgundua Kontawa kwamba atakuja kuwa noma. Kwa akawa mdogo wangu, nikawa nafanya naye kazi. Baada ya hapo nikaenda kufanya kazi na Roma pamoja na Stamina.
Mm.
Baada ya kufanya kazi na Roma na Stamina, Rostam, nikawa niko nao, lakini pia nilikuwa bado niko na Kontawa.
As Rostam.
Lakini baadaye nikakutana na mwanadada Nandy, tukadiscuss biashara.
Mm.
Ushanisoma. Lakini katika kukutana ni kwamba tulikutana na Nandy kwa sababu kuna movement nilikuwa nazifanya za Rostam ambazo Ruge Mutahaba alikuwa anaziona.
Yeah.
Ushanisoma. Najua kuna watu wakishaona kitu, kwa nadhani link ilitokaga kule kwamba I think Moko, you can work with Moko. Ushanisoma.
Mm.
Kwa tukaanza pale. Kwa mimi mpaka natoka Rostam nilienda kuaga vizuri wanangu kwamba baba naenda kumsimamia msanii wa kike, lakini naomba nikatafute new experience huku.
Mm.
Lakini nyinyi mtaendelea kubaki kuwa familia yangu.
Okay.
You understand?
Yeah.
Kwa ndo tukatoka pale kwa Rostam tukaelekea sasa kwa mwanadada kule. Ndo mpaka sasa hivi tuko pale. Lakini so far ni experience nzuri ambao nikiwa huku nilikuwa napata shilingi 2000, unakuja huku unapata shilingi 3000, lakini bado unaendelea kupata experience zingine kubwa zaidi. Na ubongo pia unatanuka.
Roles yako kama manager kwa Nandy ni zipi?
Ni kubwa sana, ni nyingi sana. Kuanzia mental, kuanzia kujua ratiba yake, kuanzia kujua branding yake anatakiwa afanyeje, kuanzia kujua biashara yake anatakiwa iende vipi, kuanzia kwenda studio anapokuwa na rekodi pia natakiwa tuchague nyimbo ambayo itakuwa itoke.
Mm.
You understand? Kuna mabishano mengi.
Mm.
Lakini pia kuna muda tunaenda, unajua unaweza kwenda kimento, kuna muda mnaenda mpaka mnaanza kutengeneza mazingira ya familia. Unajua familia kwamba sasa sikiliza, mbona kama, kwa sababu kuna muda inafikia kwamba hata mtoto wa Nandy pia naweza nikamtafutia deal.
Yeah.
Labda kama ambassador sehemu. You understand?
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni rules nyingi sana. Tuseme na tuna play kwenye angle nyingi sana, hata creativity pia. Ndio maana hata marketing pia tuna play, tunaweza tukaenda sehemu kwa ajili ya kuuza biashara ya Nandy ambayo ni muziki wake, lakini tunamuuza kuwa balozi sehemu fulani.
Mm.
Kwenye kuzunguka na dunia, tangu umekuwa kwenye management na Nandy, it's like kuna vitu ambavyo tuoni vikiendelea kwa Nandy.
Yeah.
Kwa mfano, tulitarajia kwa level ya Nandy sasa hivi kwa kwenye nominations kwenye tuzo makubwa duniani, tungetarajia kuona collaborations kubwa na wasanii wakubwa duniani. Kuna msanii anatokea juzi kati Tyla, mpaka sasa hivi yuko kwenye tuzo za Grammy. Kwa nini kwenye sehemu kama hizi Nandy tusione jina lake likitokea pale? Na wewe umekuwa na hiyo experience, naweza kusema ni ya muda mrefu kwenye game, tunafeli wapi?
Mimi nadhani kwanza kuna historia pia labda unaweza ukawa wewe ukawa hujui kwa sababu haufuatilii vitu. Nandy kashanominatiwa sana kwenye hizi tuzo.
Nazungumzia miaka hivi karibuni.
Miaka hivi karibuni, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwa mfano Nandy alishafanya collab na dada mmoja hivi Mjamaika, lakini Nandy akaingia kwenye, yani ile nyimbo ikaingia kwenye Grammy.
Yeah.
You understand?
Mm.
Lakini hiyo unayo, hiyo hauna. Lakini pia mimi nishadondoka Nigeria kuchukua tuzo za Nandy si chini ya 2 au 1. You understand? Lakini pia hata juzi ile tuzo ambayo amechukua nani anaitwa Harmonize ya Marekani.
Mm.
Juzi kati, au sio? Tushaingia kwenye category kama hizo. Lakini tofauti na hapo, hata collab pia tunazo nyingi ambazo labda uzifahamu. Ushanisoma na bado zitaendelea kuwepo. Lakini kitu ambacho naweza nikakwambia kwanza kabisa, mimi nakwambia ukweli. Mimi tuzo kwangu mimi tuzo hasa hizi za nje sizioni kabisa kwenye maisha yangu na macho yangu.
Mm.
Sizipendi na sizitaki. Upande wangu mimi sio wa Nandy.
Kwa nini? Kwa nini?
Tuzo za nje zimekuwa za kipuuzi sana.
Mhm.
Yaani upuuzi wake ni kwamba unaweza ukashangaa Soggy Doggy Kaenda Rwanda kachukua tuzo Sogi.
Mm.
Sasa kesho utasikia Hamisi kaenda Shinyanga kachukua tuzo. Sio kama mnanielewa. Burna Boy namkuta kwenye kila aina ya tuzo.
Mm.
Nachukui.
Hebu nisikilize kwanza, pia nataka nielewe. Yaani inatoka tuzo ya Uingereza, Burna Boy yupo.
Mhm.
Lakini Sogi anaenda Uingereza. Sogi samina Uingereza leo.
Yeah.
Inatoka tuzo ya South Africa, Burna Boy yupo.
Mm.
Lakini anaenda Juma. Lakini Burna Boy yupo. Hivi unanielewa? Yaani unanielewa hizo tuzo? Yaani zimekuwa ni tuzo za watu fulani hivi kwamba ya Marekani. Hebu njoo Moko, beba tuzo zako.
Yaani kwamba watu unaamini kwamba wanapeana?
Sio kupeana tu. Hakuna mfumo mzuri. Kwa nini Burna Boy yuko kwenye kategori zote za tuzo kila nchi?
Mhm.
Siwezi ikawa ni mipango ya management wameamua.
Sio mipango, sio mipango. Burna Boy amefumukaga tu. Kashakuwa mkubwa giant, kashakuwa mkubwa. Kwa hiyo kwenye kategori yote utasema msanii bora wa kiume Afrika utamkuta. Lakini kwa nini namkuta Burna Boy kila kategori? Lakini namkuta Marioo yuko nani Kenya, lakini Marioo simkuti tena Nigeria. Sio kama mnanielewa, hivi unanielewa, hivi unanielewa? Huwezi kutoka kuchukua tuzo kubwa kubwa.
Mhm.
Ushanisoma? Yaani mimi natoka kuchukua tuzo ya MTV maybe kubwa, au sio?
Yeah.
Alafu nakosa tuzo ndogo sehemu nyingine. Ni uongo huo.
Unahisi huwa hawa deserve kubeba hizo tuzo?
Yaani wana deserve, lakini uongo wale waandaaji nadhani wamekuwa ni waandaaji sijui wanatengeneza familia, hata sielewi.
Okay.
Yaani
Ni kwamba baada ya Harmonize kuchukua tuzo ilibidi ukae chini uweze kufikiria zaidi au?
toka kitambo mimi nafikiriaga. Yaani kuna muda kwa mfano nikuulize kitu kimoja Sogi. Ukisikia ukiulizwa sasa hivi mtu akija pap, nitajie wasanii watatu wa kike East Africa wanaofanya vizuri. Nitajie.
Zuchu.
Zuchu, Nandy,
Nandy, Nadia yule wa Kenya, nani mwingine?
Sarafina.
Sarafina.
Watatu jamani.
Okay, sawa.
Watatu, tumezidisha.
Sawa. Mimi niko Nigeria, siwezi kutaja hizo tuzo.
Mhm.
Lakini nipo Nigeria, yupo Nandy, yupo Zuchu, wapo na wasanii fulani wa kike wa Kenya na Uganda.
Yeah.
Lakini tuzo zikija pale, msanii bora wa kike, mimi namuona Zuchu pia namuona Nandy, yani kwamba hapa inabidi wao ndio wachukue hawa.
Yeah.
Lakini anatokea dogo mmoja wa kike tu Mkenya tu kachukua tuzo from nowhere tu. Kwa ukirudi chumbani unasema da bana, tuendelee kufanya muziki wetu tuingize pesa.
Mhm.
Uliwahi
Sawa, naomba kwanza nisome hizi.
Aha.
By the way, Planet Shine anasikiliza.
Okay, safi Punchline.
Mwanao huyo.
Kabisa.
Huyo anasema Moko leo anatema sumu kinyama. Sema watu watangazaji wengi wanalalama sana. Je, solution ni nini? Anyway, Moko, je, ni namna gani tunaweza tengeneza wasanii wengi kushine kwenye majukwaa makubwa ya kimataifa? Sababu ni kama game yetu imebaki kwa Wasafi tu ndio wanaenda kwenye majukwaa hayo. Je, ujio wa Zuchu unawapa pressure? Huyu anaitwa Julian aka mtoto mwenye duka, yuko Kimara Korogwe.
Nianze na lipi?
Lolote
Ujio wa Zuchu kashakuja kitambo. Sasa ujio upi? Huyo nadhani yeye mwenyewe amejichanganya, au sio?
Amejichanganya.
Yeah.
Twende kwenye ile swali lingine anasema tuwafanyaje watu kwenye majukwaa?
kingine, wasanii wengi kushine kwenye majukwaa makubwa, maana imekuwa kama game ni ya watu ya Wasafi tu.
No, nadhani ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna kitu kinaitwa, unajua kuna kitu kinaitwa, mimi namwamini sana Mwenyezi Mungu kwenye kila hatua ambayo kila mtu anaipata. Ndio maana ukimwona Tyla, unamzungumzia Tyla. Tyla alikuwa tu ni mwana tu ambaye alikuwa anakuja tu Sinza na kula chips yai hapo akiwa na estukizi namuona.
Mm.
Ushanisoma. Lakini leo amekuja kufumuka. Unajua amefumuka kwa sababu gani? Ikifikia hatua mtu anatakiwa afumuka na fumukaga tu.
Yeah.
Ushanisoma. Mimi nimekaa na Kontaa miaka 5 hajafumuka, amekuja kufumuka mwaka wa 6. Na sio kwenye mikono yangu tena. You understand?
Yeah.
Yani just know kwamba when God plan ata plan it yani kuna siku tu kuna mtu kwa mfano you know about Maphorisa.
Yeah.
Maphorisa ni mmoja kati ya wasanii ambao shafanya ngoma na Chege na alikuwa anakuja daily Bongo.
Mm. Yeah. Mm.
Lakini leo Maphorisa anaenda Marekani anajaza sehemu yeye akiwa peke yake. Time, watu wanasema time will tell, will tell tu.
Okay.
Sio kwangu mimi wala kwako, kwa mtu yoyote yule.
Mm.
Ikifika mtu unakumbuka kwamba Burna Boy alishafikia time anataka kuacha mziki.
Mm.
Yeah.
Yeah.
Na akaachaga mziki. Lakini mama yake akamconvince karudi kwenye mziki.
Burna Boy sasa hivi unazungumziaje? Ni namba nyingine ambayo kina DJ Khaled wanatubu daily. You understand? Kwa sababu time ilifikia tu time kwamba bana sikia itafika tu time utakuwa mkubwa tu. Na itafikia time utakuwa kwenye majukwaa makubwa, utakuwa nini. Kama mnakumbuka hata pia Harmonize kipindi anaanza, alianza mdogo sana akiwa bado na hajui chochote. Lakini now he's there, you understand?
Yeah.
Kwa nadhani time pia na juhudi, lakini sio kwamba wasanii wa hivi, unajua kama Best Nasso anafanya event sana Kongo kuliko Mbongo yote. Unajua hicho kitu?
Yeah.
Unajua hicho kitu?
Najua.
Lakini anakosa tu neno inaitwa PR. Yaani PR kufanya kama tujue kama Best Nasso kafanya, you understand?
Yuko Kongo.
Yeah.
Yuko Kongo.
Yeah.
Kwa unaweza kujikuta wewe uko hapo Bongo ukahisi kwamba wewe umeua sana, lakini ukienda Kongo watu hawakujui. Kwa kuna watu wanafanya vitu vikubwa sana, lakini labda ni PR ndio inakosekana tu.
Okay.
Moko, unaamini kwamba management inaweza ikamshusha msanii?
Yes, naamini. Management ikiwa kama haizunguki na dunia, inaweza kumshusha msanii.
In which ways?
Dunia ikizunguka zunguka nayo bro. Wewe ni mtoto wa kiume ambaye hutakiwi uwepo tu kwenye Snapchat. Lakini unatakiwa uwepo kila sehemu. Mimi sipo Snapchat. Kwa sababu Snapchat nimeiona kabisa nikaichungulia ni kwa ajili ya watoto wa kike. You understand? Hapo nakuwa wewe hujazunguka na dunia, umezunguka na dunia lakini kwa 1% dunia tu imekuacha kwa sababu hujataka tu kuwa kwenye Snap. You understand? Wasanii wanaweza, management inaweza kusababisha msanii kushuka kwenye game kutokana na yeye mwenyewe manager akiwa sio understanding, sio mtu wa kuzunguka na dunia, sio mtu ambaye anataka. Kwa mfano msanii amelala huko ghetto, au sio? Msanii ana mwezi mzima hana ngoma hata moja, ameenda studio kurekodi. Lakini kila siku anakutana manager na msanii wanakula zao bata tu daily. Utashuka tu kwenye game. Kuna madogo daily wanaachia ngoma. Kuna madogo daily wanazunguka na dunia. Ushanisoma?
Yeah.
Kwa management pia inaweza kusababisha msanii akashuka kwenye game kama hiyo management haiko strong kwenye biashara yao. Kwa mfano, mimi biashara yangu, mimi kwa mfano kama Nandy. Yaani ni ngumu sana kusema kwamba Nandy anaweza kashuka kwa sababu mimi nazunguka naye. Unajua kuzunguka, nazunguka na dunia. Nandy ndio biashara yangu. Mimi siuzi nyanya. Kwa kama siuzi nyanya, msanii akiwa ghetto kama ana event na mimi nakaa ghetto hatupati mchele.
Yeah.
Watoto wapishani chooni. Ushanisoma?
Yeah.
Kwa mimi inabidi mimi kila siku mimi nipambane tupate event kwa wiki, nipate event mbili. Basi nipate na ubalozi. Na niendelee kuwa mkubwa, tuendelee kuishi.
Yeah.
You understand?
Yeah.
Lakini nikisema nakaa ghetto, alafu ukiona tu msanii anakuambia, "Wa, nimepigiwa simu hapo, hebu wasikilize hao." Wewe hujazunguka na dunia, msanii ndiye anazunguka na dunia. Yaani natakuwa simu zinalia sana kwako.
Hapo hapo umezungumzia Nandy, kuna time ni kama mlishindwana kufanya kazi.
Yeah, sure.
Ni nini ambacho kilitokea?
Ni biashara tu.
Nani ambaye alikuwa affected sana?
Hilo swali zuri sana. Ni bonge moja la swali, alafu ni rahisi sana mimi kulijibu. Pande zote mbili zinaweza zikawa ziko affected, lakini pia pande zote mbili zinaweza zikawa ziko affected kwa sababu kila mtu aliondoka na majukumu yake mengine na kusimamia vitu vyake ambavyo anatakiwa vifanye, na baadaye tukaja kukutana na kila mtu akiwa anatabasamu.
Okay.
Si umenisoma? Yaani kwamba itokea kwamba tumepishana kwenye biashara fulani, basi endelea na biashara yako, Moko ondoka. Ushanisoma? Moko akaendelea kupambana na event zake Boot Party, Nandy akaendelea kupambana na festival zake. Ushanisoma? Lakini bado vile vichwa tena vikakutana. You got the point? Lakini pia nilipata nafasi pia ya kugundua kwamba kumbe kuna kitu kinaitwa Boot Party kinaweza ikafanya kazi vizuri bila kufanya chochote, au sio? Na yeye bado akaendelea kufanya vitu vyake. Lakini mimi na Nandy nadhani ni Mungu alishaplanigi tu kwamba hawa yani lazima tu wakae pamoja vitu viondoke. You understand? Kwa mimi nadhani mimi na Nandy tuna click sana kwa sababu tunafanya kazi kwa muda mrefu sana, lakini pia tunajuana weakness ya kila mmoja na jinsi ya kuzitatua hizo weakness zikae sawa.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani kila kitu kilikuwa kiko poa na ndio maana tumerudi na tuko poa.
Okay.
Yeah.
Speaking about kufanya kazi na Nandy, hapo hapo tukibaki before hatujamaliza.
Alafu nataka uniulize sana huyu kashaniuliza sana. Labda kama na lingine, hebu tuenzetu.
Okay, tukizungumzia kuhusiana na wewe kufanya kazi na Nandy, tunaona kabisa kuna faida ambayo Nandy anaipata kwako.
Yapo mengi.
Wewe unapata faida gani ambayo unaona kabisa hapa mimi hata nikimwachia leo Nandy, hiki kitu siwezi kuendelea kukipata?
Kwa mfano, Nandy ni star.
Yeah.
She's a star. Princess. You understand? Mimi nikija kwako nyumbani kwako nikwambia bana mimi nishafanya kazi na Nandy. Una mtoto wako anaimba? Basi na ukabidhi huyu mtoto. Kwa Nandy ni biashara yangu ambayo mimi hata nikiachana naye kufanya naye kazi leo bado ameshaniaminisha kwa watu kwamba mimi ni hatari au mimi ni noma au mimi naweza. You understand?
Yeah.
Kuna kingine umeuliza umesema?
Faida tu.
Faida, Faida ya kwanza kama nilivyokuelezea, kwanza imetengeneza CV kubwa sana kwangu.
Yaani wewe faida ambayo unaipata.
Mimi sikuwa hapa kwenye mic tu kwa ajili ya kitu chochote. Niko hapa kwenye mic pia kwa sababu nafanya kazi na Nandy.
Yeah.
Kwamba mimi ni manager, lakini pia ni content pia unapata.
Yeah.
Ushanisoma?
Yeah.
Lakini ningekuwa niko ghetto sifanyi kazi na Nandy, niko ghetto siwezi kuitwa tu from nowhere.
Yeah.
Yule mwana ni DJ lakini mwanangu. Lakini mimi nitakuwa nimeintroduce kwamba ni DJ ni noma ili ujue kama ni DJ na anafanya nini. Lakini akikaa kimya hivyo hutomjua.
Yeah.
You understand? Kwa napata faida hiyo, lakini faida nyingine pia mchele unaingia kupitia Nandy.
Yeah, okay.
Watoto wanapishana chooni. Ushanisoma? Kingine pia mimi natengenezea brand, pia mimi naendelea kuwa Moko.
Yeah.
You got the point? Na point nyingi sana za kukupa. Chukua tatu hizo, uliza lingine tuanze.
Changamoto ya kufanya kazi na binti wa kike, ikiwa tunaona kabisa mameneja wengine wanakuwa wanapita mlango wa nyuma kwamba you give me some, I give you some. Kwako iko vipi?
Changamoto kwanza, nimekutana na Nandy akiwa na akili timamu.
Okay.
Tukakutana na Moko akiwa na akili timamu. Nandy nimemkuta yuko anafanya kazi na Ruge Mutahaba Kihenzile kupitia HHT, si ndio? Lakini tayari tunakutana wote tuna akili timamu. Changamoto ambayo unaipata tu kufanya kazi na mtoto wa kike ni time. Yaani mnavyokuwa mnaenda kwenye show, mnaamka, mnapanda ndege, yani kunajua kuna makeup, kuna nini.
Yeah.
Lakini bahati nzuri Nandy ni mtu ambaye baada ya kukutana na changamoto hizo, sasa hivi sizipati tena hizo changamoto. Unajua kwa sababu gani? Tayari tushajuana kwamba Nandy ukimwambia show ni saa 9 usiku, yani show ukishaandika saa 9, kwa hiyo inabidi mwambie Nandy saa 7.
Okay.
Kwa kuna, unajua si kuna vitu vingine tuna manage mpaka tuna manage pia vitu ambavyo hutakiwi kuvimanage.
Yeah.
Yaani kwa Nandy saa 7 yani ndio unaanza kuperform, kwa hiyo anaanza kujiandaa saa 5. Lakini saa 7 hiyo bado anachelewa.
Changamoto.
Changamoto hiyo. Kwa saa 8 ndio mnaenda, lakini show ni saa 9.
Saa 9.
Saa 9.
Kwa kuna vitu inabidi tu kwenye management, na kuna kitu kinaitwa creativity kwenye management. Jaribu ku create kile kitu ambacho hakiwezi kumboa au kumuudhi, sio tu shabiki, mfanyabiashara ambao unafanya naye biashara.
Yeah.
Yaani kwamba da huyu anawahi sana kwenye nani, kwenye kikao saa 4 anafikaga mapema, lakini kumbe wewe saa 1 huko kwa Nandy unagonga mlango, funguka wanangu, uoge maliza.
Yeah.
Yaani unapambana, ushanisoma. Lakini pia mimi kinipa masaa 3 ya kupambana na Nandy kwa ajili ya kuvaa na kupaka makeup, lakini nikapata tabu masaa 3, nikaenda nikachukua milioni 100 sehemu. Mimi kwangu sioni kama ni tabu.
Mpwa, nimeambiwa na maswali mengi.
Naomba nisome baadhi. Rashidi Mbegani by the way anasikiliza, anasema leo iko hot sana, show iko hot sana.
Sema muda hautoshi huu.
Yeah.
Anapenda anachokizungumza. Lakini Agi anasema somo la leo ni kutambua self value in business.
Yes.
Asante bro Moko kasema hivyo. Lakini Abraham Tongole aka Bayo anasema hivi, Moko business kitambo sana jamaa, nimekumbuka kitimoto kwa Barongo.
Bayo. Ya kabisa, kabisa Mbezi Beach hapo.
Yeah, Mr. TZ anasema true say Moko, biashara au hustle kwanza, bata starehe baadaye. Vijana tuangalie kwanza tunajenga legacy kila siku, tusonge mbele. Leonidas Billionaire anasema salute sana brother Moko na familia nzima Mjini FM. Yuko natusikiliza. Mjukuu wa Mkwawa anasema jamaa anaongea point tu huyo. Upande wa WhatsApp huyo anasema kuhusu ujio wa Zuchu means Nandy alishakuwa kwenye level ya peke yake ya umalkia kwa upande wa female artist Bongo. Je, after Zuchu kuja na kuleta challenge kwenye throne, je, iliwapa pressure wao kama management ya Nandy? Na vipi kuhusu lebo? Je, kwa sasa lebo ya African Princess akipewa nafasi ya kuirate kwa asilimia 100, kwa asilimia ngapi? Yani katika 100 unairate yani kwa asilimia unairate kwa asilimia ngapi ndio ninachomaanisha.
Okay. 0 mpaka 100.
Kuna swali ambalo kwamba ngoja nikwambie kitu kimoja. Sisi ni wafanyabiashara. Si ndio? Hii Mjini FM ina muda gani?
1 year.
Ndio tunaenda mwaka.
Mnaenda mwaka. Unahisi kuna watu ambao wana redio zao, unahisi hawaitizami, hawaisikilizi.
Wanaisikiliza.
Biashara yote inavyoingia sokoni huwa lazima usikae ghetto tu. Ushanisoma? Mimi kila siku naambiaga washikaji zangu, usikae ghetto. Ghetto hakuna chochote kile mzee. Yaani kama unakaa ghetto kihisi kwamba redio yako iko poa, wala mwanangu. Ndio maana Mjini FM ina 1 year, lakini nao you can see inavyofanya. Ushanisoma?
Yeah.
Unafikiri wenye redio wako ghetto tu sasa hivi. Na wenyewe wako ghetto, ushaona biashara fulani ishakuja. Redio kwanza inaitwa Mjini FM. Unajua neno mjini?
Tayari unaweza kuwa umezabwa tu kwa engo hiyo.
Yeah.
Ushanisoma? Lakini pia ina watangazaji ambao ni noma na madiji ambao ni noma. Kwa hiyo hata biashara yote inavyoingia town, au sio? Lazima pia macho yatoke. Yaani kwamba uangalie, je, huyu ana mbinu gani? Ana silaha gani? Amekuja na silaha ipi, au sio?
Yeah.
Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo mtu yoyote yule, hata kesho akitokea tena kuna demu mwingine anakuja, kuna mwingine anakuja, hata kwako pia. Wewe sio kwenye mic hapo sister?
Yeah.
Unaitwa sister nani?
Amo.
Amo. Jina zuri sana Amo. Amo, wewe uko hapo? Kinaweza kaja kitoto cha kike fulani kimetoka chuo kikakaa pale kwenye ile mic.
Yeah.
Afu kikaa kinapiga, kikaa kinaongea entertainment kwa swag, kwa nini, yani kinajirekodi muda wote Insta nini, ushanisoma?
Kiko active.
Kiko active. Wewe lazima biashara, wewe unajua lazima mwenyewe useme vipi?
Nani
Mbona mapema, ushanisoma? Kwa hiyo hizo zipo competition na namna hiyo. Tuenzetu, kuna swali moja tu hamjaniuliza, nasubiri mniulize afu mniulize.
Sikiliza, Moko, kuna time Nandy aliwahi ibuka hewani akisema kwamba record label ya WCB ni kama kuna namna inafanya figisu figisu, umeelewa? Lakini akataja pia na media kwa ujumla ikiwa ina kwenye swala hili la kumlinganisha Nandy na Zuchu, umeelewa? Hebu tupe msimamo wako kwenye ligi hii, wewe ulikuwa unajifunza nini hasa?
Kwanza kwenye ligi hiyo, mimi kwanza kipindi hicho ligi hiyo inakuja sikuwepo. Kile kipindi ambacho mpaka Ile sikuwepo, nilikuwa pia ndo ile ambayo tulikuwa hatuko kwenye biashara kwenye terms nzuri, kwa hiyo nilikuwa niko na mishe zangu.
Ile bato hiyo.
Kwa hiyo sikuiwekea sana maanani kwa sababu mishe zangu inabidi ziendelee tu. Kwa hiyo nilitulia.
Ni kama uliikataa?
Sikuwa naye kipindi hicho. Sio kama mnanielewa. Yaani kuna muda ambao ukiwa na, kwa mfano wewe umeoa na mke wako mkiachana, kuna vitu unavisikia tu kama mke wako nimemkuta Kariakoo, lakini uvifuatilie kwa sababu ushaachana na mke wako. Ushanisoma?
Yeah.
Lakini zamani kama ungekuwa uko naye ungeweza kumpigia, wewe ukoje, unakuwa uko Kariakoo, mbona hujaniaga, you understand? Kwa kipindi ile imetokea hiyo, mimi sikuwa kwenye mazingira ya kazi na Nandy. Lakini so far hiyo ishapita, na kama imepita pia sidhani kama inatakiwa ikutafune sana au initafune sana mimi.
Sometimes inabidi tu usaidie ku clear kwa sababu sasa hivi unafanya naye.
Kwenye kuclear ningeweza kuclear kile kipindi, lakini sasa sioni kwa sababu mchongo ulikuwa sio wangu afu sikuwepo. Kwa hiyo ni kama narudi kwenye, kuna kitu kinaitwa defamation bro.
Yeah.
Kwa cheza huko.
Haya, hapo hapo mpwa.
No.
Sorry kidogo. Ukisikia mtu anakuhusisha wewe na kumkazia mtu mwingine, wewe unajisikiaje kwenye michongo?
Mimi
Kwamba mchongo wangu mimi umekwama, source ni Moko Biashara.
Mimi kwanza sijai kumkazia mtu yoyote. Cha kwanza hicho. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao mimi naweza nikamsaidia kila mmoja ambaye namuona yuko mbele yangu na akafaidika kwenye engo yake. Lakini mimi waga na maindigi nikisikiaga kuna wana wanawakazia watu wengine kwa sababu hawajui nao kesho yao. You understand?
Yeah.
Kwa hiyo mimi nikisikia kwamba Moko amesema umemkazia, lazima niangalie nimekukazia kwenye engo gani.
Yeah.
Kuna muda inabidi sura tu inabidi ivae tu ngozi ya simba. Yaani kuna muda inabidi tumkazie mtu. Na kuna muda haitakiwi kumkazia mtu. Kuna kitu kimake sense unamkazia mtu. Chagua kuwa baridi wa baridi, chagua kuwa moto wa moto.
Kuna time uliwahi kufanya kazi na Sho Madjozi?
Nafanya naye pia mpaka sasa.
Mpaka sasa hivi. Kuna time Sho Madjozi alitakiwa aje Mjini FM, unakumbuka?
Yeah, kabisa Yeah.
Hakuja. Unafikiri sababu zilikuwa nini?
Sababu ni mimi.
Kwa nini wewe ulikuwa kikwazo?
Mimi nilikuwa kikwazo kwa sababu Shoma kija Bongo mimi ndo naitwa nani? Naitwa manager nini? Naitwa ndo road manager wake. Mimi ndo kila kitu. Akiwa anaenda studio, akienda sehemu yoyote. Simu kilia upande wa kushoto kinizunguka nyuma. Mimi naipokea kwa jicho lingine. Kwamba kwa nini simu haijaingia kwa Moko? Moko mbona ni simple tu kumleta Shoma. Sio Shoma tu, hata Moko kimwambia mlete kesho dada yake hapa aje kuinterview atakuja, kwa sababu Moko ndo anasimamia huo mchongo. Kwa kuna boundaries lazima itengenezwe. Ndio maana nasema kuna muda mwingine
Mjini FM ilikukosea.
Haijanikosea.
Kwa nini sasa? Kwa sababu lengo letu sisi tulikuwa tunatamani tukutane na Sho Madjozi.
Kwanza sio Mjini FM. Utakusema Mjini FM, sema nane alipiga simu nane, wewe sema usiogope.
Salamu swali lake linakuja. Tutalijibu.
Sasa unaogopa nini? Wewe ukipigwa chini njoo kwangu utakuajili.
Salam ni Mjini FM. Sawa.
Okay.
Tunapozungumzia Mjini FM ni Salam. That's why natumia hiyo title kwa sababu Umeelewa?
Ndio maana. Sasa simu ililia, lakini ilivyolia Siwezi kuwa na tofauti na Salamu kwa sababu Salamu ni kama brother.
Kwanza una tofauti na Salam SK?
Ushanisoma? Na Salamu ni moja kati ya watu ambao tuko kwenye management ambao tunafanyaga zote hizo kazi zetu za management.
Sasa mbona kama ulimvimbia afu ukashindwa kumleta msanii hapa?
Mimi sijawahi kumvimbia mtu yote. Kwanza futa hiyo kauli. Mimi sivimbi wewe. Unanikosea kwanza. Mimi sivimbi na sijawahi kuvimba. Mimi siwezi kumvimbia Salamu. Salamu sijawahi kuwasiliana naye kwa mchongo wa Shoma. Shoma aliniambia kwamba anatakiwa aende kwenye interview. Muda huo huo Shoma inabidi aende studio.
Okay.
You understand? Mimi ndio road manager, mimi ndio na ratiba yake. Simu ingelia kwangu ilikuwa direct tu kama show masikia studio twende hata saa 8. Hebu twende Mjini FM tukauwe. Lakini imepita simu mlango wa nyuma. Muulize mwenyewe Salamu kwenye management, anajua masuala ya management. Kuna simu ikimruka Salamu, alafu baadaye kija baadaye Salamu mwenyewe, ah, hichi vipi mbona kimeniruka? You understand? Kwa hiyo hakuna baya lolote lilotendeka. Ilikuwa tu ni platform tu kutengeneza kwamba kuna mipaka, kuna muda mwingine unaweza kwenda kwa jirani kula, lakini kama hujafunguliwa mlango utapewa chakula nje. Unanielewa? Kwa achana masuala sijai kumkazia mtu yote na wala mimi sijai kumvimbia Salam. Salam brother mzee. Ame inspire watu wengi mzee.
Mko fresh. Mko fresh.
Uliza lingine.
Kwenye maua hapo hapo, unafikiri kwa nini Salam anakuwa anatajwa sana kwenye his movement as a manager kwenye upande wa international, yeye anabaki kuwa pale?
Anafanya vizuri.
Uniqueness yake ni
Anafanya vizuri kwa sababu pia ashajitangaza kitambo na tayari pia ashavuka boda kitambo. Kwa hiyo bado ana legacy yake ya kuvuka boda kitambo. Mimi nimeingia kwenye game nimekuta Salamu ni manager. You understand? Sasa unataka mimi nilingane naye? Mimi nitalingana naye sio leo wala kesho. Kesho kesho kutwa utashangaa mimi ni noma zaidi pia. Kwa hiyo vitu vina time. Mimi natangaza Salamu ni manager. You understand? Mimi nimeanza management mimi 2016 bro.
Yeah.
Na miaka 7. Salamu toka 2000 na ngapi?
Wait.
Kwa hiyo tuseme sasa mimi leo hii ni mdharau Fela au Tali. We, my brother bro. Sisi ambao ni wakina Moko ni viini fulani ambavyo vimekuja kuja ambavyo vinatishia na vitatishia kweli, kwa sababu sisi tunazunguka na dunia. Sio kama mnanielewa?
Yeah, I got you.
Uliza kingine, uliza kingine.
Kingine ni kwamba kitu gani ambacho wasanii wa
Kumekuwa
Hawezi
Bongo Flava wanakosea?
Hicho ndo swala ambalo nilikuwa nataka nilisubiri kwa muda mrefu. Ulikuwa unachelewa hapo unazunguka zunguka masuala ya Shoma wewe. Wewe twenzetu huku.
Ukitoka hapa tunakukaba nje.
Kaba tu mimi sina. Bana mchongo huko hivi. Wasanii wengi wanakosea kwenye game hili la Bongo Flava, poor management, kwenda na muda, lakini pia userious pia wa kazi. Yaani userious, poor management, lakini pia userious wa kazi, kwa sababu unajua tutaendelea tu tutakuwa tunazunguka siku zote tusikia namba moja ni fulani, namba moja ni fulani. Hapana, fulani alitafuta namba moja au namba mbili akaipata, alafu alivyoipata akakazia pale pale, hakutaka kurudi nyuma. Ukiona mtu anarekodi kila siku, anaachia nyimbo kila siku na anatengeneza brand yake kila siku, ni mtu ambaye shajua biashara yake ndo hii. Kaka, msanii ukiona anakaa miezi miwili hajaingia studio, you can't get money, you can't, huwezi kuwa big. Branding brother, wewe unajua Sogi, unakutana na msanii daily machakani, unataka uwe mkubwa msanii, huwezi. Jumatatu, Jumanne, Jumatano unatoka tu out, huwezi. Wewe mara mwisho kumuona darasa lini?
Dodoma.
Ilikuwa mwaka gani?
Mwaka huu kwenye uzinduzi.
Dodoma. Kwenye uzinduzi?
Albamu ya Bempo.
Juzi, juzi. Lakini unakutaga naye, unaoga unakutana from nowhere.
No.
Branding. Kuna keki zingine zitatakiwa tu zikae ghetto, zikitoka watu wanazila kwa utamu. Lakini kama keki kila siku inatoka inaishiwa. Kwa hiyo poor management, lakini wasanii pia wanatakiwa kuwa serious, lakini pia wasanii wanatakiwa wajue kabisa kuna biashara wanatakiwa waifanye. Biashara yao ni mziki. Toa product kali unaondoka. You understand? Lakini kama manager wako ni mdogo wako ambaye hajui masuala ya management, hamwezi kufika. Mimi nishaenda kwenye kituo kimoja cha radio nikamwambia hivi, kuna watu wanaweza kuwa kwa ghetto madogo wanatamani sana kuwa manager, lakini hawana nguvu hiyo. Waje wakutane na Moko, piga simu kwa Moko, kae na Moko, Moko atakupa madini matano tu. Nenda kafanye management. Ukiona umefeli njoo, Moko anakuambia nenda pale Mjini FM kuwa producer basi. Ndio maana nimekwambia hivi, mimi nikisema nakufa na njaa, nimejitakia mimi mwenyewe Moko kufa na njaa. Mimi naweza nikaja kwa Salamu hapa nikamwambia sikiliza, mimi natakuwa mimi pale niwe creative tu, ila mimi nitakuwa naingia Jumatano, tia kibunda hichi hapo. Shanson, lakini sasa mimi naweza kuwa producer kipindi chenu hichi. Lakini pia naweza nikafanya marketing. You understand? Lakini naweza nikawa mshauri wa radio, lakini kama Ushanzo, lakini wewe kama utakuwa uko kwenye mic tu ndo mchongo wako.
Unaweza ukawa DJ.
Alafu hauna mchongo mwingine unaokuongezea, basi mic itakuleva. Niulize swali lingine sister.
Kumekuwa kuna anguko kubwa sana la managers kwenye industry.
Yeah, sure.
Yeah, unahisi wapi wanakosea, nini wafanye, kwa sababu tunaona wengine wanajitahidi lakini at the end of the day tunaona kabisa wanashindwa kuendelea kusustain pale.
Bana, swali lako ni zuri sana. Hebu nitajie mameneja watano ambao unawajua Bongo.
Sio wa kwanza, Moko, Salam, Kubwa Fella, Hamisi, umeelewa, na wengine huko.
Kama nani?
Yeah.
Mimi nakutajia mameneja ambao wako kwenye sura ambazo zipo. Chopa, Salam, Babtale, Fela. Achana Moko, Moko yupogi tu.
D Fighter.
Okay.
D Fighter.
Yeah, D Fighter.
Kuna Frank Music pia. Nani? Doris yule wa Zuchu.
Yeah.
Lakini mameneja waza kwa wapo wengi wengi, wapo wengine lakini hawana maajabu.
Wanaweza kaa hawana kwa sababu pia hawajataka kuzunguka na dunia.
Yeah.
Ushansoma?
Mm.
Ukizunguka na dunia utajulikana tu. Kwa hiyo unajikuta tu mameneja wetu wako 7 ambao wako relevant.
Mm.
Kumbe kuna mameneja 300 lakini wako ghetto.
Mm.
Hawakutani na Moko, hawakutani na Sogi.
Mm.
Hawakutani na wewe sister.
Yeah.
Hawajitoi. Ushansoma?
Mm.
Kabla sijaondoka nita request nyimbo mbili zipigwe tena kwa mfululizo, tena lazima. Kwa hiyo Sogi, mimi Sogi hichi kipi?
Anza kuzisema.
Mapema.
Upi na upi. Upi na upi.
Utasikia Nandy na Diamond.
Siko huko mimi. Siko huko. Umeona, kwa hiyo mameneja wengi wana drop kwa sababu pia wana drop hawafanye vizuri kwa sababu pia hawataki kupata somo kwingine.
Mm. Mm.
Kwa mfano naweza nikatoa tu for example, wewe si mtangazaji, wewe si nani mtangazaji?
Yeah.
Mimi Sogi hawezi kuja kwangu ni mshauri chochote kwa sababu Sogi nishafanya naye kazi ambayo sisi tunafanya the same.
Yep.
Lakini wewe unaweza kunipigia simu wewe ukaja sehemu nikakaa niko na washikaji wawili watatu nikakupa madini ya Mjini FM, nataka utangaze vipi uendelee kuwa noma.
Mm.
Sogi ni star mzee.
Mm.
Ushanisoma? Na unajua nyinyi mko na brother hapa ambaye ni nguli huyu.
Of course.
Kwa hiyo kama mko na brother, uangukaji wa mameneja uko vipi? Ndio nakupa ni kwamba unakuta meneja mdogo anashindwa kumfuata Salamu na kumwambia napataje mbinu na mimi niwe noma.
Yeah. Mm.
Yeye anakaa ghetto kwa ataendelea kuwa mdogo.
Azunguki na dunia.
Azunguki na
Yeah.
Na dunia.
Dunia.
you understand? Kwa mimi nishakuwa mtangazaji, nishaacha.
Yeah.
Sister nipigie simu.
Mm.
Moko kwa niko maskani, hebu niambie kwenye ile segment za kwamba chukua segment moja inaitwa Chichi.
Mm.
Hiyo Chichi nenda kachukue chili pale.
Mm-hmm.
Wale chili wataleta matangazo, chukua chili, chukua watoto, fanya hivi, nitakupa madini, utamuingizia Salamu bilioni hapo.
Yeah.
Ukimuingizia bilioni atakukatia 200.
Mm.
Mm.
Ukatia 200 na unafungua redio yako, niulize swali lingine ndugu yangu. Bana Sogi nishaongea sana.
Ngoja, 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 ngoja.
Inatosha sasa.
Kuna
Natamani kujua hizo nyimbo mbili kwanza wakati Daboy hawezi kukuacha hivi hivi.
Na wewe unajua.
Bwana, hizo nyimbo mbili, lakini pia wakati tunazunguka na dunia, una manage Nandy before hajaolewa. Alafu mara ghafla Nandy anaolewa, Nandy ana mtoto. Ugumu wa kazi unachukua vipi hapo?
Alafu ameolewa na mtu ambaye yuko A-list.
Kwenye wasanii.
Kwenye wasanii.
Ambaye pia wewe kama meneja unaweza ukasema bwana tupite njia hii, lakini Billnass kama mume akasema bwana huko hapana.
Tusipite hivi. Bonge moja la point na bonge moja la swali. Mimi na manage Nandy, lakini nimekwambia kwamba nimekutana na Nandy ana akili zake, Moko na akili zake.
Mm. Mm.
Hatupati ugumu, lakini hatupati ugumu na hakuna ugumu unaoupata. Ni kitu cha kawaida kwamba mnaenda kwenye show, mtoto anatakiwa kwanza anyonye kabla haja perform.
Mm.
Ushanisoma, lakini mtoto labda alale. Lakini bahati nzuri kuna wafanyakazi.
Mm.
Ushanisoma, Nandy ana wafanyakazi zaidi ya watatu wanne ambao wanamcheki mtoto. You understand? Kwa hiyo mtoto anaweza kalia, akilia anakutana na Moko. Akilia anakutana na Sogi. Akilia, anaona kabisa analia nini? Sasa kumbe tunanyomi hapa. Basi ngoja nitulie, kwa natuliaga tu. Kwa hakuna mchongo ambao ni mkubwa sana zaidi ni kwamba yeye kipindi pia anaolewa na anaingia kwenye hicho kitu tayari yeye mwenyewe ashajua, ashajitayarisha nitakutana na mazingira gani mazuri na mabaya. Lakini so far hakuna changamoto ambayo nakutana nayo. Labda nikiwa napanda ndege, changamoto ninayokutana nayo ni moja tu. Inabidi kile kitoroli cha kumbeba mtoto mimi nikikunje labda.
Mm.
Mm.
Unaingia kwenye hiyo kazi.
Ya kwa labda wewe Moko kitoroli hicho unajua. Lakini mchezo
Yeah.
Sasa ndo manager.
labda ndio changamoto, lakini wala hamna changamoto yoyote.
Mm.
So far mtoto wetu yule tunampenda, ndio maana we good to go.
Yeah.
Kuna swali lingine unataka kuniuliza?
Mengi sana.
Twenzetu.
Moko.
Wewe ni moja kati ya mtu ambaye pia unafanya vitu vingi sana.
Sana.
Pia ni event plan.
Sana.
Unafanya hiyo sekta. Tunaona kuna ufinyu wa watu huku. Unahisi ni kwa nini? Ni mindset ya watu kwamba believe kwamba akifanya hicho kitu atapata maendeleo makubwa, au unahisi labda elimu haijawa kubwa kwa watu kuelewa upande huo?
Kwenye event bana, kuwa mtu ambaye unaweza kumanage event. Event kwanza kuimanage inahitaji busara na inahitaji uvumilivu, kwa sababu kuna muda unaandaa event, alafu kisha andaa event umetumia milioni 10, alafu unapata milioni.
Okay. Mm. Yeah.
Yaani kwa milioni 9 na kwa imeondoka.
Mm.
Wengi kwanza hawaaminiani, lakini pia watu wanakatishwa sana tamaa.
Mm.
Yaani unajikuta kwamba Sogi anatakiwa andae event. Kwa mfano wewe unaweza kuandaa event yako, lakini bado uko na event, mbona event yangu haijafanya vizuri?
Yeah. Mm.
Watu wakwambia wewe bana utakiwi. Lakini pia event pia kitu ambacho kusababisha watu wengine wasifanye event ni kwa sababu kwamba hawana mitaji mikubwa ya kufanya event.
Okay.
Mimi event ambayo nimeiona Tanzania nzima toka nimezaliwa, event kubwa ambayo nimeiona ni event ambayo siwezi kuitaja, lakini imefanyika juzi Coco Beach.
Mm. Mm.
Ilifungwa ile Wavuvi ile ilifungwa samani kama nitakuwa nimekatangazo
It's okay, it's okay.
Ni sawa.
ilifungwa ile
Uzuri ni washikaji zetu, tuna noma nao.
Yeah. Mm.
ilifungwa ile Wavuvi parking yote ile.
Yeah.
Watu wakatia stage, wakatia nini. Yani it was like it's not a festival, ni carnival.
Yeah.
Yani watu wasiopungua 5,000, 6,000, 10,000 unawaona. Yaani unakutana na mtu ambaye hujawahi kukutana naye. That's event. Hizo ndio event zinatakiwa.
Mm.
Hizi event zingine tunazozifanya ni kuwafurahisha tu mashabiki, lakini sio event.
Mm.
Event ifanye mtu anatoka Uganda anapanda ndege anakuja kwa ajili ya kuangalia event. You understand?
Yeah.
Sio mtu anatoka Kijitonyama anakuja Kinondoni alafu anasema ni event. Hiyo sio event, ni ka event yako. Event ni mtu analipia gharama zaidi ya kuja ambacho, yani unakuta kiingilio ni 10,000 lakini mtu kapanda ndege ya 700,000.
Mm.
Ndio juzi event.
Yeah.
Namuona Nyashinski, namuona Alikiba, namuona Jose Chameleone, ushansoma?
Yeah.
Namuona nani Chino, namuona Billnass, namuona yani the event, yani you see people from different areas. Na watu wanakuja kabisa. Nyashinski anasema watu wangu wa Kenya ni aje? Unaona kabisa Kenya.
Wamo.
Sha.
Lakini ukiandaa event ukisema watu wangu wa Kenya Kinondoni, mtu akwambia Kenya nani wewe, sisi wa Kinondoni, yako ni ka event.
Event.
Sasa hivi kuna maongezeko ya media kama hivi tunaona radio, kuna online pia. Unafikiri impact kwa wasanii tunaiangalia kwenye engo gani?
Kwenye online pamoja na
Yes, radio na vitu vingine.
dunia ikizunguka zunguka nayo. Hapa tuko YouTube live. Si ndio?
Yeah.
Mmezunguka na dunia. Hivi unanielewa?
Mm.
Tuko kwenye line, niko hivi. Mimi nikiwa naongea hapa kuna watu 15 wananisikiza kwenye radio. Lakini kuna watu 37 wako YouTube wananiangalia.
Yeah.
Kwa tumezunguka na dunia. Kwa digital bro, don't mess up with the digital.
Ambapo kuna msanii yeye hiyo kwake anaichukulia kama bado hajazunguka nayo. Anyway, kuna swala pia la financial. Imekuwa kama issue kwa baadhi ya wasanii. Ndio maana unakuta kuna managers wanapata tabu pia. Umeelewa? Unafikiri pia wasanii wanakwama wapi kwenye issue za kumanage swala linalohusiana na financial? Unafikiri kuna uhitaji wa manager, hilo jukumu anapewa manager, ama msanii anatakiwa pia ajue anadili nalo vipi ili kuweza kuepukana na swala la ukata kuletea changamoto kwa baadhi pia manager kushindwa kufanya kazi na wasanii?
Swali lako zuri, lakini nataka nipe direct, yani uchumi huko kwa manager, yani nipe direct, yani
Okay. Okay.
ili nikujibu vizuri.
Kuna niliwahi kuuliza hivi kwamba kuna umuhimu wa msanii kupewa elimu ya jinsi gani ya kuweza kutumia mapenzi.
Yes.
Umeelewa?
Ah, ndogo huko.
Yes, kwenye hiyo engo ambayo mwisho wa siku ndo tunazungumzia kwamba kuna managers wanashindwa kufanya kazi zao vizuri.
Okay. Kwa sababu mtonyo unakuwa hautoki huko.
Yes.
Okay, iko hivi.
Nini kifanyike?
Ngoja nikwambie tena somo zuri sana, bonge moja la swali. Nandy akipata bilioni anatenga milioni 300. Anaitia kwenye account. Moko umeona 300, make sure nakula, navaa, naenda studio, mafuta ya gari. Si, milioni mia ngapi?
Metatu.
300.
Inabaki 700. Moko chukua 200 yako ishi, niachie 500. Kwa tukitaka kurekodi tunarekodi, tunachukua 300 yetu inakuja. Tunaenda kwa Ken kushoot tunachukua mle mle.
Mm.
Ushanisoma? Lakini wasanii wa Bongo ni kwamba inaingia bilioni 1, msanii anampa milioni 300 meneja, yanabaki na 700. Kila mtu anaendelea na maisha yake. Mkianza kurekodi na kushoot mnatafuta tena hela upya.
Mwanzo.
Niulize lingine.
Ah, we muda hatuna.
Muda kiukweli umekwisha na
Yeah.
Ongezeni nusu saa.
natamani hizo nyimbo mbili nizijue.
Yeah.
Bana, kuna ngoma imetoka ya, obviously tu lazima nitasukumizia tu kwangu. Kwa Manati mzee BJ. Kwa
Ambayo hiyo collab wewe na Mimi Mars, I mean Nandy na Mimi Mars imewanufaisha vipi mbali na hiyo collab kwamba imeongezea mashabiki pia wa Mimi Mars kwenu?
collab imetunufaisha, kuna kitu kinakuja kutokea ambacho ni kiko chini ya carpet.
Okay.
Mm-hmm.
Utakiona manufaa yake. Lakini so far ni good kuona watoto wa kike wanapiga ngoma pamoja. Ni kitu kizuri pia kwa sababu unamchukua mashabiki watatu wa Mimi Mars, unachukua mashabiki watano kutoka kwa Nandy, mnaungana, mnakuwa mko sawa, vitu vinaenda. Lakini kuna faida pia inakuja. Kuna faida inakuja.
Ngoma ya pili?
Ukisikia kwa Manati ni sample ya Aqua Baby Girl. Mmewasiliana nao au tusubiri kesi?
Hamna cha kesi hapa. Alafu nikwambie kitu kimoja. Yaani imefikia sasa hivi Bongo unaweza kufanya chochote. Ile deni inaitwa Mjini, si ndio?
Mjini FM.
Mimi kesho naweza nikafunga deni inaitwa Town FM.
Ah, we tunakufunga. Tunakufunga.
Una ngoma nyingine ni una ngoma nimetoka kuisikia, nimeisikia leo imenirudia sana hata nikiwa maskani.
Yeah.
Ngoma ya Joh Makini inaitwaje ile mpya?
Bobea.
Acha bobea.
No say more.
No say more. Nikajua mtamu wa bobea.
Yani ngoma ya Joh Makini ni moja kati ya ngoma ambayo kuna vitu amevizungumza mle Jo, wasema oh Rapture.
Okay.
Safi. Ni ngoma mbili tu, lakini pia na ngoma nyingi sana ambazo ningeweza.
Sawa,
Amemwita Rapture Joh Makini kwa sababu
Tufunge la mwisho.
Kwa sababu tu ya muda. Muda tumeisha kabisa. Tumeingia kwenye muda wa kipindi kingine. Naomba tucheze kwa manati kwa sababu ni ya msanii wako.
Yeah.
Tukija kesho kwenye kipindi tutaanza na wewe Joe kwa heshima yako.
Safi sana brother.
Lolote kwa watu ambao walikuwa wanakusikiliza, la mwisho mwenyewe.
Bana, big up sana kwa wote ambao walikuwa wanasikiliza Mjini FM hapa sisi. Mimi naitwa Moko Biashara, lakini pia ungeingia Instagram yangu naitwa Moko Biashara. Una lolote lile ambalo unahitaji mimi nikushauri, una lolote lile ambalo unahisi na kutatiza hasa sasa kwenye mziki au kwenye industry yetu ya Bongo Flava, usisite kunicheki kwenye ukurasa wangu wa Instagram. Big up sana kwa nyinyi pia ambao mlikuwa mko na mimi kwa kunisikiliza na kuwapa madini, lakini nachoomba tu next time mnikaribishe pia, madini bado ni mengi sana.
Yeah.
Next time na wala msichoke, mimi nitakuja. Iwe asubuhi, mchana, jioni, tutakuja kupeana madini. Ndio maana watu wanasema kwenye huu muziki kuna vitu vingi, mpaka uchawi pia upo.
Yeah.
Noma sana.
Mimi naitwa Sogi, yule pale ya Mo Sneakers, yule kule DJ Shidi, na huyu hapa ni Young King wa kuitwa Dasiri Boy Commissioner.
Yes,
Miaka yangu 29 safi.
Kwa nini anajiita Dasiri Boy?
In charge.
In charge Commissioner.
Takuelekezea.
Sema hujaniuliza maswali.
Mr. LG. Pesa yenyewe ya manati.